Sasa nataka tukaangalia ukombozi na tutaangalia tu mfano mmoja, namna ambavyo wana wa Israeli Mungu aliwatoa kutoka Misri kupitia ile damu ya kunyunyiza katika milango. Haleluya.
Amen.
Alafu tutaingia kwenye maombi.
Amen.
Kwanza kabisa nataka nijibu swali, kwa nini hawakuweza kutoka Misri mpaka waliponyunyiza damu? Naomba unisikilize vizuri hapa. Fungua Mwanzo 37. Kwa nini hawakuweza kutoka Misri mpaka waliponyunyiza damu? Ukielewa haya, siku nyingine ukiwa unasema damu ya Yesu, unakuwa unamaanisha na unakuwa unaelewa nini kinatokea. Kwa nini Mungu asiwakomboe kutoka Misri kwa pigo lolote lile? Kwa nini mpaka wanyunyize damu? Mwanzo 37 mstari wa 31. Kwa sababu ya muda twende tu moja kwa moja. Anasema wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Haleluya. Wana wa Israeli walipoingia Misri, kama umesoma Biblia, alianza kuingia Misri alikuwa Yusufu. Haleluya.
Amen.
Baada ya Yusufu kuingia Misri, aliingia ndugu zake walipomuuza na akafanikiwa kule. Baada ya kufanikiwa, ndugu zake wakapata njaa, akawakaribisha. Hivyo ndivyo taifa ambavyo liliingia Misri. Lakini huyu Yusufu ambaye ndio mtu wa kwanza kuingia Misri, wakati ndugu zake wanamuuza, Biblia inasema walichukua vazi lake, alafu wakachinja mnyama, alafu wakalichovya lile vazi kwenye damu. Kwa hiyo wakati Yusufu anaingia Misri, kuna damu ilimwagika. Haleluya.
Amen.
Kuna damu ilifanya nini?
Ilimwagika.
Ilimwagika.
Amina.
Na Yusufu ndo alisababisha taifa la Israeli lote liingie Misri. Kwa tunaweza tukasema wakati Israeli inaingia Misri, kuna damu ilifanya nini? Ilimwagika.
Ilimwagika.
Mungu anapotaka kuwatoa Misri, inabidi atafute damu nyingine. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kule kwenye Waebrania 12:24 anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya nani? Ya Habili. Haleluya.
Amen.
Nani anisomee Isaya 52 mstari wa 3? Nani yuko sharp? Isaya 52 mstari wa 3. Nataka nifundishe kitu cha msingi sana. Isaya 52 mstari wa 3.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha.
Ndiyo. Anasema mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila Kwa lugha nyingine, kama wangeuzwa kwa fedha, wangekombolewa pia kwa nini?
fedha. Kwa
Kwa fedha. Hizi ni kanuni za ulimwengu wa roho. Ndio maana nisikilizeni watu wa Mungu. Kama adui yako ameenda kwenye madhabahu ya amekufunga afu akatolea sadaka, wewe huwezi ukafunguliwa hicho kifungo bila kutoa nini?
Sadaka.
Nisikilizeni vizuri.
Yes.
Unajua kuna wapendwa wengi wanafikiri kwamba tunapotoa sadaka zote ni kwa ajili ya Mungu. Sio kweli. Kuna sadaka tunazitoa kwa sababu kuna madhabahu imejengwa. Ndio maana shida yako ikiwa ya kimadhabahu, lazima utoe sadaka.
Yes.
Unasema ya kimadhabahu kiaje? Haleluya. Yaani sasa hivi mtu akienda kwa mganga akasema anataka afunge tumbo lako au afunge usiolewe au anafunga familia yenu, alafu wewe unataka ufunguliwe kutoka kwenye hicho kifungo, lazima na wewe ukajenge madhabahu.
Yes.
Na wewe ukatoe nini? Sadaka.
Sadaka.
Sababu hizo ni kanuni za ulimwengu wa roho.
Yes.
Hautaki, baki na kifungo. Ndio maana wakati mwingine unapokuwa kwenye maombi unaombea jambo afu kama halitaki kufunguka, tumia mbinu zote za ulimwengu wa roho unazozijua. Mimi kuna wakati natumiaga mbinu zote. Kwa unaweza nikawa ninaumwa, nitafanya meza ya Bwana, nitakiri neno, nitakemea, Nitamwambia mke wangu aniwekee mikono. Hiyo nayo ni kanuni. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Haleluya. Kwa natafuta mtu akuniwekea mikono.
Amen.
Kama nahitaji kutabiriwa, natafuta mtu akunitabiria, Bwana tamka neno hapo. Haleluya.
Amen.
Alafu unatoa na sadaka. Kwa sababu kuna uwezekano hayo yote uliofanya kifungo hakiko huko. Kifungo kiko huko. Haleluya.
Amen.
Na ukitaka kujua kifungo kilipo, angalia wapi unapata uzito.
Yes.
Kwa sababu adui akikufunga anakupa na uzito hilo hilo eneo.
Amen.
Ili usiwahi kuiona njia.
Yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Wakati Mungu anamtokea Gideoni, Mungu hakuweza kuokoa Waisraeli kuwatoa kwenye mkono wa Midian mpaka alipomwambia Gideoni, angusha kwanza madhabahu ya Baali.
Yes.
Kwa sababu Gideoni walikuwa wako utumwani, na baba yake Gideoni, baba yake mzazi, ndiye alikuwa amejenga madhabahu kwa miungu mingine. Na alikuwa anaitolea sadaka.
Amen.
Alafu Gideoni mtoto wa Yerubaali Mungu anataka amtumie. Mungu hawezi kuvunja protocol. Mungu akamwambia Gideoni, nataka nikutumie.
Amen.
Ila familia unayotoka kuna madhabahu na imejengwa na baba yako.
Yes. Amen.
Kaangushe kwanza ile madhabahu.
Amen.
Alafu jenga madhabahu nyingine, alafu unitolee sadaka kwenye hiyo madhabahu.
Yes.
Hapo ndipo nitakutumia.
Yes.
Kwa nini? Kama kuna madhabahu ilijengwa na ndio imewaweka utumwani, Mungu hawezi kuwakomboa mpaka wamejenga madhabahu nyingine ya kumfanya Mungu awatoe wapi?
Amen.
Utumwani.
Utumwani.
Neno la sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kama mlimuuza Yusufu utumwani na mkachinja mnyama, sawa? Mungu akitaka awakomboe, Mungu naye anahitaji mchinje mnyama.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana huku walichukua vazi wakalinyunyizia damu wakampelekea baba. Walikuwa wanafikiri wanafanya kitu cha kawaida, kilikuwa kitu cha kiroho. Mungu alipiga mapigo yote. Ulimwengu alikamwambia Mungu, hawa watu waliingia huku kwa agano la damu. Mungu akasema hamna shida. Akaitafuta damu inayonena mema kuliko ile.
Amen.
Biblia inavyosema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili, maana yake ni? Maana yake damu waga zinalinganishwa. Sema mtu mmoja aseme amen.
Yes.
Kuna uwezekano umefungwa na damu ya mbuzi, ila kuna damu ina nguvu kuliko hiyo damu ya mbuzi.
Amen.
Kuna uwezekano umefungwa na damu ya kuku, ila kuna damu ambayo ina nguvu kubwa kuliko hiyo damu ya kuku.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Anasema damu ya Yesu inanena mema. Maana yake ni?
Amen.
Maana yake damu ya Yesu ina sauti kubwa kuliko ile damu ya Habili.
Yes.
Kwa hiyo damu ya Habili kama inasema Baraka afungwe, Baraka afungwe, damu ya Yesu yenyewe ikija inasema Baraka afunguliwe.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani ina sauti kubwa.
Amen. Yes.
Wakati damu nyingine inasema hautaolewa, hautaolewa, damu ya Yesu inasema utaolewa.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Damu ya Yesu ina sauti kubwa, inaweka na amplifier, inaweka na mixer, yani sauti inakuwa kubwa.
Amen. Yes. Amen.
Biblia inasema inanena mema, maana yake ina sauti kubwa kuliko hizi damu zingine.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Yes. Amen.
Maana nyingine ni kwamba ina nguvu,
Amen.
ni damu yenye nguvu kuliko hizi damu zingine.
Ingine. Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka watoe Misri,
Yes.
akawaambia mtaweka damu ambayo ina sauti kubwa kuliko ile iliyowafunga, kwamba nyie hamtatoka kwenye huo utumwa, kuna damu inakuja kuwatoa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.